Anthony David yuko katika harakati za kujenga upya moja ya vibanda vyake vilivyoteketezwa mchana wa Machi tarehe 26. Matukio ya mchana huo wa maandamano yakimwacha tu na kumbukumbu za biashara aliyoikuza kwa zaidi ya miaka 7.
Ndio sasa ilikuja ikakuwa ni kama ni vita kati ya group mbili, wenye wanataka kwenda maandamano na wengine hawataki hiyo maandamano. Sasa hao wenye walikuwa wanaenda maandamano time walikuwa wanarudi, walirudi wakianza vurugu, walirudi na vurugu. Vurugu, walirudi wakivunja vunja maduka, wakianza kutuibia. So wakaibia watu, then after wamerudi sasa wakafukuzwa na wale wakarudi juu. So ilikuwa ni mchezo hapa kukimbizana kurudi juu twende chini, kutoka asubuhi mpaka jioni.
Anthony anasema haikuwa rahisi kuona mali yake ikiporwa na kuteketezwa, lakini waandamanaji walimzidi maarifa, mvutano huo ukamwacha na majeraha.
Kwa na kisha duka zangu nazima, nawaambia msiwashe. Unapata kuna wengine mpaka wengine walikuwa wananipiga, hata nilikuwa natoa damu kwa macho. Nilikuwa nimepigwa hadi macho na jiwe. Nikamwambia msiwashe moto. Hadi unaona hata huku hizi ni mti nilipigwa. Nilikuwa hadi niliumiumia tuking'ang'ana, nikijaribu kung'ang'ana na wao. Juu hata hizi vibanda zangu ndo zilikuwa za mwisho kuwaka moto. Juu nilikuwa nazima.
27.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, aliitisha maandamano haya kupinga matokeo ya uchaguzi na kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha.
Itakuwa ni kuharibu wakati. Na hii tunasema Africa mpaka kuwe na mabadiliko.
Kila nchi wakati fulani itakuwa na msukosuko. Nadhani kimataifa ni kwamba shughuli zinaendelea kawaida. Bidhaa zetu zinaenda nje, bado wanaagiza bidhaa zao zinaingia ndani ya nchi, ndege hazijafungwa.
Si mara ya kwanza kwa Kenya kutumbukia katika hali kama hii. Kila mara baada ya uchaguzi, Kenya imekuwa ikishuhudia machafuko na hata mwaka 2017 mambo yalikuwa vivi hivi, kabla ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufanya mapatano na Raila Odinga. Na sasa wadau wanasisitiza kwamba wakati umewadia kwa Kenya kutafuta suluhu la kudumu kwa migogoro ya kisiasa.
Afadhali tutatue hili jambo japo kwa gharama ya juu, lakini tuhakikishe kwamba siku za usoni Wakenya watakuwa na uchaguzi ulio huru na haki. Mwenye kushindwa anamsalimia mwenye ameshinda, japo anaumia ndani ya roho, lakini anangoja siku ile nyingine, ili mara tu baada ya uchaguzi kuisha, nchi inaingia katika kujenga taifa.
Kwa kawaida viongozi wa kidini huwa nguzo muhimu katika kufanikisha maridhiano.
Mambo ambayo inatukera kama viongozi wa dini, lakini ujue kwamba Kenya hii ni nchi ambaye sisi tunaita ni nchi ya kidemokrasia, na kila mmoja wetu ako na haki ya kusajili kanisa yake, ya kusajili shirika lake, na ile shirika ya kidini, shirika ya whatever. Lakini kusema kweli, viongozi wa dini wanajulikana Kenya. Sasa sisi saa zingine huwa tunajaribu tu kusema kwamba hawa ni viongozi wa dini, lakini twajua kwamba si viongozi wa dini.
Masala mengi ya kuhofia. Kwanza kabisa ni kwamba tukiendelea hivi tunavyoendelea hivi sasa, ni rahisi sana sisi kuweza kuanza vita vya ndani kwa ndani. Ukiangalia mifano ya nchi iliyokwenda katika njia hiyo, Somalia kwa mfano, ilianza hivi hivi na sasa ni miaka zaidi ya 20 bado tunaona nchi ya Somalia haijaweza kujisimamia kikamilifu.
Sasa vuta mkuvute hii ikiendelea, raia wa kawaida nchini Kenya kama vile Anthony Kioko wanaendelea kupata hasara na maisha yao kusambaratika kila uchao, huku polisi wakiendelea kukabiliana na waandamanaji. Zainab Said, VOA, Nairobi.